Kilimo cha umwagiliaji kimekuwa na mchango mkubwa katika sekta ya kilimo nchini Tanzania, ambapo kimewasaidia wakulima wengi kujikimu kimaisha na kubadilisha maisha yao kabisa kiuchumi. Kanda ya Dodoma ambayo inahusisha mikoa mitatu, Dodoma, Manyara na Singida, ni moja ya kanda ambazo wakulima wa umwagiliaji wamenufaishwa vizuri na kilimo hiki cha umwagiliaji. Wakulima wengi wamebadili taswira ya maisha yao kabisa kwa kulima kilimo hicho, ambapo wengi wameweza kujenga nyumba nzuri za kuishi, kuwasomesha watoto shule, kuanzisha biashara mbalimbali, pamoja na kufanya kilimo kikubwa zaidi kwa ajili ya kupata faida kubwa zaidi. Wakulima wengi katika mikoa hii wameamua kujikita katika kilimo cha umwagiliaji baada ya kupewa elimu ya namna ya kufanya kilimo hicho pamoja na kuwezeshwa na serikali, ambapo wamejengewa mifereji ya kisasa ili kilimo hicho kiweze kuwanufaisha na kuwaondoa katika wimbi la umaskini. Hapa wakulima wanaweka wazi faida walizopata baada ya kuanza kujihusisha na kilimo cha umwagiliaji.
Awali tulikuwa tunavuna tani 6 kwa hekta, wastani wa sasa ni tani 9 kwa hekta. Mafanikio haya yametokana na mpango mzuri wa mafunzo ambao ulitolewa na mpango wa CGL. Kwa sababu wakulima wameweza kujua ni wakati gani mzuri wa kupanda, wameweza kuweka kalenda nzuri ya mazao inasimamiwa vizuri na chama chetu cha ushirika. Lakini vile vile chama cha ushirika baada ya kupata kujengewa uwezo kikawa kimesimama imara, kimeweza pia kununua mbegu bora. Tuliweza kununua mbegu bora kutoka ASA Morogoro. Pia tumeweza kulima kwa kutumia zana za kilimo zikiwepo hizi pawatila, na pia tumevuna kwa kutumia combine harvester vizuri. Kwa hiyo kutokana na huu ushirikiano mzuri ulioko kati ya wakulima, chama cha ushirika, wataalamu wakiwemo sisi maafisa kilimo wa skimu, afisa kilimo wa wilaya, afisa umwagiliaji wa wilaya na pia hata kanda, tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja katika kujengea hicho chama uwezo vizuri na kuweza kuwasimamia wakulima wakalima kilimo chenye tija. Kwa hiyo kwa msimu miwili ile wameweza kulima na kupata kipato kizuri ambacho kwa sasa pia baadhi ya wakulima wameweza kujenga nyumba bora. Kabla ya hapo skimu hii ilikuwa haina nyumba bora, lakini sasa hivi wakulima wengi wameweza kujenga nyumba bora, wameweza kupeleka watoto shule na wengine wameweza kuanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo.
Kwa ujumla kilimo cha umwagiliaji kinawanufaisha, kwanza ni ajira kwa wakulima wote, wakazi wote wa kijiji cha Lemkuna na kata ya Ngorika. Kwa maana kwamba eneo la Lemkuna kama umwagiliaji ndio tegemeo linaloendesha maisha ya watu kwa ujumla. Na kwa utaratibu ni kwamba tunatumia kilimo cha umwagiliaji kwa mwongozo ambao tumejifunza. Tumeingia kwenye mafunzo mwaka 2016. Kwa hiyo wakulima wote wanafahamu kwamba taratibu za kilimo zinaendaje. Kwa mfano, tuna kalenda ya msimu ambayo tunalima misimu miwili kwa mwaka. Hiyo misimu miwili, msimu wa kwanza unaanza kuanzia tarehe 1 Disemba unaishia mwaka unaofuata. Lakini msimu wa pili unaanza tarehe 1 mwezi wa 6 unaishia mwezi wa 11. Kwa maana hiyo kwamba wakulima kwa mwaka mzima wanakuwa na shughuli ya kufanya. Kwa hiyo umwagiliaji unawafaidisha kwa sababu kwa ujumla sasa wanafahamu kulima, kufuata kanuni za kilimo cha kibiashara, kwamba tunalima kwa utaratibu wa kilimo cha biashara. Kwa maana kwamba kilimo chetu kwa sasa kimefikia mahali kwamba wakulima wanaweza kutumia hizi zana za kawaida, kwa mfano hizi pawatila, hizi mashine za mikono, lakini tunapanda kwa kutumia mistari. Uvunaji wake toka tulipoanza mwanzoni tulikuwa tunavuna gunia kuanzia 15, 20, lakini sasa hivi watu wanavuna kuanzia gunia 30 mpaka 45 kwa ekari moja kwa sasa. Kwa maana kwamba hiyo inawafanya wakulima kuwa na maisha kiasi fulani mazuri na kupata ajira katika utaratibu wa kilimo kwa ujumla. Na hili limetufanya wakulima wote tunalima kama unavyoona hivi kwamba tunafata taratibu. Kwa hiyo wote wameelewa baada ya kuingia mafunzo mwongozo kabambe wa umwagiliaji, yani CGL. Sasa wanaelewa kwamba kwa nini tunalima kwa pamoja, kwa hii ni manufaa yake ni nini, na si viongozi imeturahisishia kuongoza. Kwa sababu ukitangaza msimu watu wanajua kwa nini unatangaza msimu, ukiita mkutano watu wanahudhuria. Maana nyuma ilikuwa ukiita mikutano unaweza kuita mikutano miwili ukafanikiwa mkutano mmoja. Lakini sasa hivi ukapiga leo kuna mkutano watu wote wanakuja, kwa sababu kwanza wanafahamu umuhimu wa mkutano. Sababu ili watu waendelee lazima wafahamu umuhimu wa mkutano.
Nimenufaika na mradi uliokuja. Nimeweza kujenga nyumba yangu na nimeweza kusomesha watoto wangu, wengine wamemaliza chuo. Kile kipindi tukilima kilimo kile cha asili, tulikuwa tuna maisha mabaya. Hata sasa hivi mkifika mtakuta hiyo nyumba niliyokuwa naishi. Tulikuwa tuna uwezo wa unavuna gunia 10, 16, yani umepata sana gunia 20. Lakini sasa hivi hiki kilimo kilichokuja cha serikali ilivyotuwezesha, tumepata kuanzia gunia 40 na wengine wanazidi hata 40.
Kwanza tumepata semina CGL, alafu bado tumelima kilimo cha kisasa, na tunamshukuru John Pombe Magufuli Rais kwa sababu sasa hivi tumefaidika na hichi kilimo cha umwagiliaji. Sasa hivi tulikuwa tuna nyumba za hakuna matata. Mwenyezi Mungu ametusaidia sasa tunajenga nyumba za kisasa. Tumesomesha watoto. Yaani kwa kweli tumesomesha watoto, wameenda sekondari, wameenda chuo. Sasa wamemaliza chuo, kwa hiyo nao wametusaidia kidogo kutukomoa kwenye.
Nanufaika hii shamba kama hii hapa, hii vitunguu iking'olewa, nanufaika kama nikipelekwa shuleni. Yaani mimi ndo hicho tu mahitaji yangu ya shule.
Tumenufaika sana, hatujapata unyanyasaji, Kama sisi wanawake sasa hivi pia tunajitahidi hata sisi kulima. Kwa ajili ya kupata mfereji huu imetusaidia sisi kulima, tunaweza uwezo wa kumwagilia sasa hivi tunao kwa sababu ya mfereji. Kingine kama mimi sasa hivi nimeweza kujenga nyumba kwa ajili ya vitunguu saumu tukisaidiana na mume wangu, na pia nimeweza kufungua sehemu kidogo cha ushonaji. Kingine tunapata pia mboga kwa kutumia mfereji, tunamwagilia mboga za mchicha, sukuma wiki, cabbage na mnafu. Basi tunasaidia sana wanakijiji, pia tunapanda nyanya kama wanawake.
Kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa serikali kwa kutupatia mradi, kwa kutufadhili mradi huu wa shilingi milioni 735 ambao umetuongezea tija kwenye maeneo mbalimbali. Tumenufaika na kilomita 4.003 na kuna kilomita kama 5.
Eneo la umwagiliaji limeongezeka, na kuongezeka kwa hili eneo la umwagiliaji ni kutokana na kuongezeka kwa wingi pamoja na kasi ya maji ambayo awali ilikuwa inapotea kulingana na kwa kuwa hiyo miundombinu hasa hasa nikisema mifereji ya umwagiliaji ilikuwa inapoteza maji mpaka kuanzia kwenye chanzo cha maji ambayo tuna bwawa la Mangisa hadi mashambani. Baada ya kuboresha kwa miundombinu hii ya umwagiliaji, hasa nikizungumzia mifereji, maji yamekuwa yameongezeka na kufika kwa wakati katika mashamba mbalimbali ya umwagiliaji, hivyo kuongeza uzalishaji wa mazao ambayo yanalimwa katika skimu hii, ambayo ni hasa hasa skimu hii mazao makuu yanayolimwa ni zao la kitunguu saumu pamoja na mahindi na maharage. Wastani wa ongezeko hili katika zao la vitunguu saumu kabla ya mradi ilikuwa ni tani 2 kwa hekta. Baada ya mradi kutekelezwa, sasa wanapata wastani wa tani 4.2 ya zao, kwa zao la mahindi. Kwa zao la vitunguu saumu uzalishaji kabla ulikuwa ni tani 3 kwa hekta, na sasa wanazalisha tani 8 kwa hekta moja. Pia zao la maharage kabla ya mradi ilikuwa ni wanazalisha 0.8 ya tani kwa hekta moja, na sasa wanazalisha mpaka tani 3 ya zao la maharage kwa hekta moja. Hayo ni matokeo baada ya mradi, ambapo sasa kuongezeka kwa kipato hiki imesababisha hata kiuchumi au kuongezeka kwa uchumi katika ngazi ya kaya, ambapo wakulima wameweza kuongeza kipato katika ngazi ya kaya na ambapo wameweza kupata hela kwa ajili ya kuhudumia mahitaji mbalimbali kama vile kulipa ada za shule za watoto ambapo awali ilikuwa ni tatizo, kuboresha makazi yao, kupata hela hata za kulipa gharama za afya, na hata kwa vijana hasa hasa ambao ndio wanajishughulisha katika kilimo hiki cha vitunguu saumu wameweza kununua kwa mfano bodaboda, ambapo pia wameendelea kuongeza kipato katika kufanya biashara ya bodaboda.